Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Mambo vipi mtazamaji bwana, tumepata nafasi ya kuzungumza na mama yetu kipenzi Maimartha wa Jesse. Tuko Maimartha Designing hapa. Tumekuja bwana, pengine tukitoka hapa tutafanya harakati za shopping. Si unajua sikukuu inakaribia. Mama, shikamoo kwanza.
Marahaba, karibuni jamani.
Mzima?
Mzima, karibuni sana.
Mambo ni mengi.
Mambo ni mengi lakini tuko hapa kwa ajili ya kuyapembua hayo mambo.
Kabisa.
Naam, naam.
Kabisa.
We, asante.
Nilikuwa nataka nijiulize leo hii safari ya wapi? Maana naona kijani kijani zimetawala. CCM imeshika hatamu nini?
Mimi ni mwana CCM, mimi ni chawa Mama Samia na jambo la mama ni jambo langu pia.
Hilo unalifahamu? Hilo unalijua kabisa.
Kwa hiyo yani hakuliki, hakulaliki mpaka kieleweke.
Sawa sawa.
Samia mitano tena, kwa hiyo hapana shaka. Mama tunaye, tunatamba naye.
Sawa sawa. Na tunatamba naye. Sawa bwana, tumetoka kwa mama turudi kwa watoto wake. Mama ana watoto wengi bwana. Ana kina Miss Rita, ana kina Harmonize na Kajala na Paula.
Ndio, ndio. Ndio. Ndio.
Wote hao ni watoto wake mama. Na uzuri wa mama, watoto wake wote anawapenda.
Sana, habagui.
Habagui achagui.
Habagui wala hachagui.
Kabisa.
Ndio.
Na huyo ndio mama anavyotakiwa kuwa.
Ndio. Na ndio mama. Mama anayekuzaa hashindwi kukulea, hashindwi kukutunza.
Ni kweli. Kabisa.
Na kama ambavyo tunaiona Tanzania yetu, mama amebaruza kwa utu.
Amebaruza tena kwa nguvu kabisa.
Na utu.
Sawa sawa, na utulivu wake.
Ndio.
Sawa bwana, tukianzia na la Miss Rita. Mambo yamekuwa kinagaubaga hadharani, kila mtu anajiuliza hii imekaje kaje, mbona hatuielewi?
Ndio. Mnapiga makelele wapenzi wangu, samahani.
Nini hasa kinatokea? Mbona hatuelewi nini kinachoendelea sasa hivi? Mara Rita ameitwa polisi, ameitwa kwa sababu ya nini? Bado haijajulikana. Nikasema nimeona Maimartha kama kashazungumza na Miss Rita, tuje tumtafute Maimartha tuzungumze naye kwenye hili hasa kwanza.
Mahojiano yangu nilifanya na Rita. Kwanza Rita mwenyewe anasema kesi bado hata yeye mwenyewe inamchanganya, inamvuruga, yani kesi haijulikani.
Inamvuruga. Allahu Akbar.
Ila kikubwa ameitwa na ameitikia wito, na kuna moja kati ya masharti ambayo Rita amepewa ni kuacha kabisa kuzungumza maongezi ya aina hii, ameambiwa Rita. Na sisi kama Mai TV kuna wakati tulifika ikabidi tu tumuulize kwa sababu watu wanataka kufahamu. Na Rita tumemuona kijinadi tangu awali kwamba alikuwa wa mwanamuziki mkubwa Tanzania. Kiukweli mwanamuziki ambaye kwa mtu yoyote atasikia hamu ya kutaka kujua nini kinaendelea.
Nini kinaendelea? Ni kweli.
Na mwanamuziki mwenyewe alikiri, Diamond alikiri kwamba ameshaachana na ule mwanamke siku kadhaa nyuma, na leo
Na walishazungumza na mwanamke wake yakaisha.
yakaisha, wakasameheana, na tukamuona tena Rita ameibuka upya. Tena ameibuka akijiita Ara, maana yake Rita, Eni maana yake bado hajatuambia, lakini sasa sisi waunganishaji mambo hatushindi kusema nasibu.
Ni kweli, ni kweli kabisa.
Atajua mwenyewe. Sasa kwa aina ya mtu kama yeye lazima tumuhoji, na ni ukweli nilifanya mwenyewe ufukunyuku wangu, nikatafuta namba yake ya simu nikapata, nikampigia. Alikuwa mzito wa kuongea, lakini nilipita njia zote mpaka akaongea kwamba kesi kweli amefunguliwa polisi, ameitwa na nyumbani kwao, yani wazazi wake ndio wanaomsaidia kwenye hiyo kesi.
Sawa sawa.
Nikamuuliza mashtaka haswa kubwa ni lipi?
Ni nini
Akasema yani haieleweki hiyo kesi yenyewe mpaka muda huu, na tayari amepewa masharti.
mpaka muda huu?
Mimi hakuna sehemu naiamini kama jeshi la polisi.
Kweli
Ni watu ambao wanatulinda sisi na mali zetu.
kabisa.
So kwa namna hiyo mi sina wasiwasi kabisa kama jambo limefika pale, kuliko hivi ambavyo tulikuwa tunamuona kila siku, anajinasibu, anacheza matembele. Mashallah, mtoto mzuri. Mtoto amejaliwa, mtoto ameumbika, mtoto akienda mbele kama anarudi nyuma, akitembea anatingishika.
Na kajaliwa. Kajaliwa mashallah.
Kwa kweli hata ningekuwa mimi ningesikia roho inaniuma, japo wengi wanasema kwamba yawezekana kabisa pale kwenye jambo hili la kesi hakuna kabisa harufu ya Diamond Platnumz, hakuna kabisa mwandiko wa Diamond Platnumz, kwa sababu Diamond bwana hana historia ya kwenda polisi yule kaka, yaani hana historia ya kesi kesi.
Kwa nini?
Wewe umeshawahi kumuona kampeleka mtu? Ni mtu fulani hivi very humble, na kiukweli kuna vitu vingi sana anawafundisha vijana Nasibu. Ya, kwa hiyo kumuona au kuona anahusishwa kwenye jambo kama hili, jamani, mimi naona kama vile hapana, wamtoe kwanza, wamtoe Nasibu. Nadhani wako wahusika zaidi, lakini sio Nasibu.
Weke pembeni kwanza. Inaweza kawa familia labda.
Familia ipi?
Mama labda Dangote au nini, mama hawezi.
Hawezi, mama hawezi, hata Esma hawezi.
Kwa sababu Esma si alienda kamuuzia na mabaibui kabisa.
Hawezi.
Abaya.
Unajua watu ukiwaona kwa mbali kuna kitu utakijudge, lakini ukisogea ukapata habari zao vizuri utawafahamu zaidi. Watu smart sana, watu fresh tu, watu ambao wanahangaika na maisha yao.
Ni kweli, ni kweli. Ni kweli.
Sasa kasheshe ipo kwa wale ambao wamejifunika na ngozi ya kondoo balaa.
Allahu Akbar.
Mwenyezi Mungu atuepushe kwa hili na jengine ya Rabbi.
Amina, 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 amina.
Amina.
Nataka hapo hapo. Kuna moja kati ya posti ambazo niliziona zilikuwa zikimzungumzia mtu ambaye aliposti Baba Levo akawa anasema, wewe samahanini kumradhi, ashakumsi matusi, wewe mbwa, tunakuja kufuata simu ambayo tulikununulia, babangu alikupa. Nikawa najiuliza Baba Levo babake ni namzungumzia Diamond. What happened? Baba Levo anaenda kufuata simu ya Diamond kwa nani? Na nani aliyenunuliwa simu na Diamond? Ina maana hapa chini kwa chini kuna mwanamke ambaye alipata nafasi ya kununuliwa simu. Kapita pita kwenye page za udaku mbalimbali, nikapita kwenye page ya Mange Kimambi. Mange akaweka wazi zaidi kwamba ile simu ambayo Baba Levo anaizungumzia ni simu ambayo Diamond alikuwa akiitumia na alimpatia baada ya kupewa simu mpya kutoka kwa Bi Zuchu. Kwa maana Bi Zuchu pengine labda alikuwa akifahamu haya mahusiano since huko nyuma, lakini akashindwa kufanya lolote kitu.
Wajua kwenye mahusiano kuna mengi, kuna shida, kuna raha, kuna mapito, na ukiwa kwenye mahusiano hayo lazima upitie. Kusema kwamba labda Zuchu alikuwa akifahamu, inawezekana, lakini hawezi kuyakubali hayo kutokana na position aliyopo yeye na Nasibu.
Ni kweli, ni kweli.
Lakini wanaume wana mambo mengi. Mwanaume unayempenda kuna mtu mwingine naye anampenda.
Ni kweli.
Kwa hiyo wanawake wakae kwa akili. Jamani, msipende sana kupitiliza, mtakuja kuumiza watoto wa watu.
Watakuja kutuchanganya.
Yaani mwanamume unayempenda naye kuna mtu anampenda. Kwa hiyo tupeane gap kidogo. Hawa wanaume hatujawazaa. Hawa wanaume wamezaliwa na mama zao na familia zao. Tupendane, tuwapende, lakini tuwapende kwa kiasi. Tujue wana ndugu zao, wana familia zao, wana marafiki zao, hivyo. Kwa hiyo tupende kwa kiasi.
Kwa maana hapa inawezekana ikawa mwanamke anayempenda kaka yetu Nasibu anaweza akawa ni Msirita.
We never know. Kwa sababu kwa dhahiri shahiri Nasibu alikiri kwamba alishawahi kuwa na mahusiano na Miss Rita na akasema kwamba wameachana, na same time unaambiwa Zuchu alimpelekea Nasibu simu.
Hatuwezi kujua.
Jamani,
Mambo ni mengi.
mambo ni mengi.
Sawa, siku ya jana Kamanda aliposti mdogo wako, tunatamani kusikia kwenye hilo sakata hilo.
Ndio. Ndio. Dr. Kamanda Mzee Mkavu, nadhani aliwiwa kufanya hivyo kutokana na situation huenda aliyokuwepo nayo. Na natamani nisizungumze lolote kuhusiana na hilo kwa sababu bado sijaonana naye uso kwa uso. Lakini Daktari mimi Maimartha, Daktari Juma tumechat naye leo kwenye group. Kuna vitu alikuwa anatuelekeza, tukamwambia sisi tumekuelewa na wewe tunaomba utuelewe kwamba masuala ya kuachana na mke wako sisi hatutaki.
Sawa sawa.
Kwa hiyo hatupo tayari kumwona mwenzetu anaachana na mke wake. Mke wake ni mzuri, mrembo, ana tabia njema.
Mrembo.
Tumefanya kazi na Kamanda na bado tunaendelea kufanya kazi na Kamanda.
Tunamuona yule mke wake ni mwanamke wa aina gani. Jamani, hizi ndoa ni kwa ajili yetu sote. Kuna wakati tunapita kwenye milima na mabonde, yatufaa kuvumiliana.
Ni kweli.
Na ndivyo hivyo hivyo nichukue nafasi nimwambie daktari mwenzangu Kamanda, baba tulia, umri huo unaenda wapi?
Unataka nini?
Mke ndio unataka nini? Unataka kutesa watoto? Tulia baba, mke ndio huyo. Mke wake mashallah, muonekano, sauti, ana vitoto vizuri kabisa.
Na vidume vitatu. Tena vi handsome kweli.
Kwa hiyo tulie, aende wapi bwana? Unaenda wapi daktari? Tulia, tufanye kazi.
Mi mama nataka nikurudishe nyuma, nikurudishe huku huku kwa kina Miss Rita na kina Diamond.
Yeah. Ndio. Ndio. Ndio.
Juzi kati ndugu yetu Nasibu alipata kufuturisha, baada ya kufuturisha akafanya uzinduzi wa Wasafi Soap.
Ndio. Ndio.
Lakini kumekuwa na sintofahamu kubwa, kila mtu anajiuliza what happened, mbona hatujaona familia, na wote walikuwa tayari wamesharudi kutoka kwenye safari ile ambao walienda nakumbuka kama walienda Dubai hivi.
Ndio. Ndio.
Na wamekuwa tayari wamerudi. What happened? Wao hawajakuwepo kwenye ile uzinduzi, na kama tunavyofahamu kwenye issue yoyote inayohusu Wasafi ama inamhusu Diamond kwa ujumla, basi familia ya Wasafi inaweza ikawepo. Lakini kwenye ule uzinduzi wa Wasafi Soap, by the way ni sabuni nzuri, nimepata nafasi ya kuitumia.
Ndio.
Hatujaona familia mule ndani zaidi na zaidi, tumemwona tu Ricardo, Queen Darleen, wale makaka tumemwona RJ, na tuliwaona wale wengine wote hatujawaona. Mama hayupo na tulitegemea mama awepo.
Tuliuliza tukaambiwa kwamba Esma alikuwa anafungua mzigo mpya dukani, tukaambiwa mama alikuwa anahemea miradi ya Nasibu, lakini si kweli. Kuna kidogo mkanganyiko kama ambavyo hata familia zenu siku nyingine jamani zinakutana na mkanganyiko. Kuna mkanganyiko kidogo, na tuwatakie kila laheri, mambo yaende vizuri. Ninapenda kuwa wakati mwingine napenda kuwa katikati ili kuleta amani. Ninapozungumza maneno ya uchonganishi huku na huku na kuwa na haribu. Kwa hiyo tuwatakie kila laheri, lakini kiukweli kabisa kuna moshi ambao wakicheza vibaya moto utawaka. Ni mabishano, ni mabishano.
Allahu Akbar.
Mkwe na mama mkwe wake, mkwe na mama mkwe wake, wifi na wifi yake.
Hawaelewani.
Kwa hiyo unaweza ukaona kabisa kwamba ni kama vile wamesema anyway, tunajua tulikotoka na Nasibu na tunajua tunakoenda, hatuna wasiwasi naye. Ni kama vile kuku wetu manati ya nini.
Maana tia nini?
Kwa hiyo tuwaombee jamani, tuwatakie kila laheri. Sio jambo zuri, lakini sio jambo la kucheka.
Ni kweli, ni kweli.
Na hulka yetu sisi wanawake wa Kitanzania kuombeana heri. Tuombeane heri.
Lakini hata pia kwenye kuposti tumeona Esma ndo kaposti juzi, alafu Mungu nisamee, mwezi wa Ramadhani huu jamani, sisi tukaonekana wanafiki. Esma kaposti kaposti hapa pote hapaonekani, kaposti kuanzia kwenye kichwa kuja juu, yani huku kwengine hakuonekani. Esma.
Ukizungumzia sabuni ya Wasafi, ni sabuni nzuri, na mimi nimekuwa moja kati ya watu ambao nawasapoti vizuri sana na naisapoti sabuni ile.
Kweli. Kwenye maduka yetu huko.
Kiukweli haijalishi akaeje, lakini tunashukuru wameposti, tofauti na vile ambavyo ilikuwa kimya, ilikuwa inaleta taharuki, ilikuwa inaleta taharuki.
Kimya ndani ya siku mbili nzima.
Narudia tena, hivi vitu vidogo vidogo vipo kwenye familia, lakini tunapovisikia kwa wenzetu tunawaombea heri. Maana da, sio mchezo.
Mambo yanaumiza.
Sio mchezo, sio mchezo.
Hatujui lipi ni lipi na lipi sio lipi.
Na nimezungumza sana, mbona nimezungumza mara nyingi? Nimezungumza mara nyingi sana.
Lakini unazungumzaga na mama yetu Mama Dangote, pata nafasi hata ya kuzungumza naye mama, akae chini na binti waongee wamalize tofauti zao.
Sasa ni mama tena.
Mwezi wa Ramadhani huu.
Mwacheni mama, hata na kazi nyingi. Tena ni mama, sio tena mtoto. So mkwe azungumze.
Mama pia ana jukumu la kuzungumza, sauti ya mama pia.
Yawezekana wote wanapaswa kuzungumza haya mambo yaishe.
Ni kweli.
Na naambiwa kila siku jioni mama Nasibu anarudi nyumbani mapema kwa ajili ya kumtayarishia futari mwanae Nasibu. Mama na Nasibu wako vizuri sana. Lakini hawa wageni tunaowakaribisha, Mungu awafanyie wepesi, wasilete kashikashi.
Amin.
Wageni akina nani hao?
Maana tena wewe usijue.
Tuwaombee kwa Mwenyezi Mungu.
Kwa kweli ndio.